Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, shukurani za dhati zimwendee Allah tabaraka wa taala, na sala na salamu ziende kwa kipenzi wa umma ambaye si mwingine ni mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukaanza na kauli ya Allah tabaraka wa taala inayosema kullu nafsin dhaikatul maut, kila chenye roho, kila chenye nafsi kitaondoka katika ardhi hii. Ikhwani, ndugu zangu Waislamu, baada ya kauli hiyo ya Allah tabaraka wa taala, basi sote ambao mnanifuatilia muda huu tuseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya kauli hiyo nitakuleteni kisa kidogo, alafu tuwaone wapenzi wa Sheikh Yusuf Diwani, sisi pamoja na nyinyi, jinsi gani tunamfariji shekhe wetu katika kipindi kigumu, yeye pamoja na ndugu zake na jamaa zake pamoja na Shekhe Sabasi El Kubra kwa kipindi walichokipitia. Mmoja katika wanazuoni tunaelezwa alifiliwa, na ndicho kipindi ambacho alionekana akilia sana kuliko kipindi chote cha msiba ambao ulishawahi kutokea katika maisha yake. Alilia kupitiliza. Baada ya kuwa umekafini na kumweka katika sanda aliyekuwa amefariki, wakaenda katika makaburi kuzika. Baada ya mazishi, mchanga ushaweka katika kaburi, kilio kikaanza tena. Yani akalia kupitiliza, kitu ambacho wanafunzi wake, jamaa zake, rafiki zake wakastaajabishwa na kilio kilichokuwa kimejiri maeneo yale. Wakajaribu kumkokoteza na kumnyamazisha warudi naye nyumbani, lakini ikashindikana. Wakabidi wamuache ili aendelee, atakapokuwa sawa atarejea nyumbani. Wao walirejea nyumbani, mwanazuoni akabaki katika kaburi analia. Akalia kwa muda mrefu mpaka jua lilipokaribia kuzama, akarejea nyumbani. Akawa amepoa kidogo, kwa sababu ukipata machungu walau machozi hufuta kitu fulani. Alivyorejea nyumbani, wanafunzi wake wakamuuliza swali ambalo lilimrejesha tena katika kilio kikubwa. Wakamwambia, umefiliwa na baba yako, lakini haukulia kama ulivyolia leo. Ndugu zako, jamaa zako, watu wa karibu, lakini kilio hakikuwa kikubwa kama ambacho umelia leo. Mwanazuoni yule baada ya kuambiwa maneno yale, kisha akalia kwa mara nyingine, huku akisema maneno yasiyokuwa na kufuru wala yasiyokuwa na kumshirikisha Allah tabaraka wa taala, akiwauliza wanafunzi wake, lima la abki, lima la abki, lima la abki, kwa nini leo nisilie, kwa nini leo nisilie? Walaqad ughliqatil baba min abwabil janna, wakati moja katika milango ambayo ilikuwa ni fursa mimi kuingia katika pepo imefungwa leo baada ya mama yangu mzazi kuwa amefumba macho yake na ameaga katika ulimwengu huu wa dunia. Hivyo mwanazuoni yule kumbe aliyekuwa kafariki ni mama yake mzazi, pigo ambalo limempata mwanazuoni mkubwa, shekhe wetu, mwalimu wetu, Shekhe Yusufu Diwani. Ndugu zangu Waislamu, ana kipindi kigumu sana yeye pamoja na ndugu yake Shekhe Sabas al-Kubra na ndugu kwa familia wote. Tuwafariji kwa namna yoyote. Una harambee yako, una chochote cha kuweza kumfanya, walau machozi, walau ule uchungu hatuwezi kuumaliza, lakini kuonyesha kwamba tuko pamoja. Hichi ni kipindi cha kupambana naye sana. Ndugu zangu Waislamu, mimi almaarufu moja katika wanafunzi wake Khalifa Sheikh Saleh Makarama, nipo na Abul Qasim, pia ni miongoni mwa watu ambao wameamiliana vyema pamoja na Sheikh Yusufu Diwani Mshindo. Inshallah natamani naye tumkaribishe aweze kusema mawili matatu, lakini lengo Mwenyezi Mungu atupitishe salama katika hali hii, na pia naye atakusisitizeni namna ambavyo tutaungana naye Sheikh Yusufu Diwani kwa pamoja na kufanya chochote kitu ambacho utakuwa umejaliwa ili kumpa nguvu katika hali anayoipitia. Sheikh Abul Qasim, karibu sana, walau kwa uchache kuweza kuungana katika tukio kubwa hili lililojiri katika maeneo haya inshallah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah, alhamdulillah nahmadu. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yaqulu Allahu ta'ala fi muhkami kitabihi al-aziz, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wa qala aidan tabaraka alladhi biyadihi al-mulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ikhwani ya fillah ambao mnatusikiliza leo, tuko hapa si kwa furaha, tumezoea kukutana kwa furaha tunapokutana na shekhe letu Shekhe Yusuf wa Diwani.
Tunapokutana shekhe wetu Shekhe Sabasi Bulkubra, tunapokuwa na ndugu yangu Makarama na wengineo, tukikutana hivi huwa tunakutana kwa furaha, kila mtu akicheka na kufurahi.
Kubra.
Lakini leo tumekutana katika musiba wa mama yetu, wengine sisi anakuwa ni bibi yetu, kwa sababu Shekhe Yusuf ni baba yetu katika dini.
Naam, naam.
Kwa hivyo sisi mama yake anakuwa ni bibi yetu. Kwa hivyo tumekutana hapa kwa ajili ya msiba huu, na huu msiba utukumbushe kitu sisi ambao bado tuko hai. Wanawachuoni au watu waerevu huwa wakitumia kila mtihani, wanautumia kama ndiyo sababu ya kuwakurubisha zaidi kwa Allah. Kila jambo linalokufika mwanadamu, jitahidi jambo lile liwe linakufundisha kitu namna ya kupanda daraja. Usitumie jambo lile likawa linakuvunja moyo na kukutoa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Msiba uliotokea wa bibi yetu, wengine ni mama yao, wengine ni dada yao, wengine ni shangazi yao, whatever itakavyokuwa, lakini unajifunza nini kabla hujaanza kulalamika, mama ametutoka, bibi ametutoka, nani ametutoka, tutafanya nini? Angalia kwanza nukta iliyofanya huyu mama yetu, bibi yetu kufa, kuondoka duniani. Je, wewe ni nani hata ubakie? Je, wewe unaweza kubaki milele hapa? Hapana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika Qur'ani, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum, hayo mauti ambayo nyinyi mnafanya juhudi kila leo kuyakimbia. Mungu anajua kwamba sisi hatutaki kukutana na mauti, na ndio maana leo unakuta mtu akifa, jambo la kwanza tutauliza alikuwa anaumwa. Ukiambiwa alikuwa anaumwa, utauliza alikuwa anaumwa nini? Ukiambiwa alikuwa anaumwa sukari, we unaanza kujitoa, mi ndo maana sinywi soda, juisi nini. Kwa sababu gani? We utakuwa ufi, we ni mjanja. Hapana. Watu wengine wanapoambiwa kwamba fulani kafa kwa malaria, utamkuta mtu anakuambia ndio maana mimi bwana siachi neti kwenye nyumba yangu, siachi kutia dawa. Hapana, hivyo vitu vyote ni asbabu tu. Mauti hayana sababu, yana muda. Muda ukifika we utaondoka tu, hatuwezi kuyakimbia mauti. Kwa hiyo mama yetu huyu tunampenda sana, bibi yetu tunampenda sana, na hatukuweza kuzuia yale mapenzi yetu, hayakuweza kuzuia mama asirudi mbele ya haki. Kwa hivyo na mimi na wewe tujifunze kitu. Ndio maana Mtume akasema kafaa bil mauti waidha.
Wa.
Mtume anasema inatosha kabisa unapotokea msiba, basi mjifunze kitu. Kwetu sisi ni kumwombea bibi yetu huyu, Mwenyezi Mungu amweke mahala pema, amsamehe kama mwanadamu ya pale ambapo alipokuwa ameteleza.
Naam, Allahumma amin. Allahumma amin.
Na hii ndiyo fawaida.
Allahumma amin.
Leo tumekusanyika tunamwombea dua bibi yetu huyu.
Naam.
Lakini nani atukusanya? Shekhe letu Shekhe Yusuf wa Diwani.
Naam.
Na ndio inathibiti ile hadithi ya Mtume, idha mata ibna adama inqata amaluhu illa min thalathi, mwanadamu akifa mambo yake yote na katika ila matatu anabakia. Katika hayo matatu, waladin swaliha yad'u la, mtoto mwema atakayemwombea dua mzazi wake. Sasa wewe unaosema kwamba maiti yakifa haifai kuombewa dua, basi sisi tutajua wewe si mtoto mwema tu basi. Yaani hatupate tabu ya kugombana na wewe. Tutajua tu katika wale watoto wasiokuwa wema. Maanake kila kitu kina mafuhumu mukhalafa. Sheikh Yusuf wa Diwani mwalimu wetu haya mambo ndo bahari zake. Mafuhumu mukhalafa, kama Mtume anasema anayemwombea dua mzazi wake ni mtoto mwema, asiyemwombea dua si mtoto mwema.
Mtoto mbaya. Naam.
Ndiyo maana yake. Ndugu zangu, mauti ndiyo yanayokutana na sisi na sio sisi tunakutana na mauti. Sheikh Diwani atanirekebisha hapa nimalize kama nitakuwa nimekosea. Kuna kitu hapa Allah anasema innal mauta alladhi tafiruna minhu fa innahu, alhau ya adhamiru yaudu ala qarib, sio? Kwa hiyo fa innahu, hayo mauti ndo yanakutana na nyinyi, sio nyinyi mnakutana na mauti. Ingelikuwa sisi ndo tunakutana na mauti, ilikuwa ni rahisi kuyakimbia. Si unaangalia tunajua mauti yako pale, wewe unapita huku. Lakini hapana, mauti ndio anakutana na wewe. Tumwombee dua bibi yetu huyu alotangulia mbele za haki.
Allahumma amin.
Allah mghufirie madhambi yake, Allah mfufue katika makaburi ya watu wema inshallah. Na tunatarajia hivyo kwa dua zetu. Allah hubadili mambo kwa dua. Tunatarajia hivyo kwa sababu ni mama mwema, amezaa watoto wema, amezaa ilmu njema.
Wema.
Leo tunafaidika sote, mnatuona binafsi naongea hapa.
Naam.
Pia Sheikh Diwani ana mchango mkubwa katika tulioongea. Kwa Tunataraji kwa mama yetu kwa wema aliofanya, basi inshallah Mungu atamlipa mazuri. Tunampa pole sana shekhe wetu Yusuf Diwan, na sote kwa ujumla tumefiwa katika hili. Basi Mwenyezi Mungu inshallah amsamehe na atusamehe na sisi atupe husnul khatima. Wala afwa minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Inshallah, inshallah Sheikh Abul Qasim amemaliza hivyo. Kikubwa tunachokusisitizeni kila mwenye mapenzi mema na Sheikh Yusuf wa Diwani, inshallah tuungane pamoja katika kumfariji kwa namna yoyote, huko Marekani, huko Saudia. Yani hapa sasa tumuonyeshe kwamba anao watu. Lakini pia tupo na Gogol Bahar, Sheikh wangu huyu Sabasi El Kubra, inshallah pia katika walimu wangu alhamdulillah, kama alivyosema shekhe wangu hapa, yani leo tumekutana na walimu wetu katika msiba, lakini tumekutana nao na tumekuja kuwafariji inshallah. Naye tunadhani ana chochote cha kuweza kusema muda huu inshallah. Shekhe wangu karibu, maana hii naisimamia mimi kidogo, maana pia ni mfiwa. Basi Mwenyezi Mungu akujalie subira na akupe nguvu uweze kusema chochote inshallah.
Inshallah. Naam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam wa ba'd. Mimi niseme kwanza, niendelee kutoa shukrani za dhati kwa ujumbe mzima ambao umehudhuria hapa, ikiwa ni lengo kubwa la kutunga mkono kama familia, hususan Sayyid al-Fakhama Sheikh Yusuf Diwani Al-Ghazali hafidhahullah waraahu. Tunasema kwamba tupo hapa kwa ajili ya jambo hili ambalo limetukusanya, jambo zito kabisa ambalo kimsingi maneno aliyomalizia kuzungumza ndugu yangu Sayyidina Abul Qasim, yani kawaida ya vifo sababu huwa zinakuja nyingi, lakini kifo ni kimoja. Na kuna mtu atakufa kwa namna yoyote, wengine hufika sehemu tu akalala na akiwa salama mzima kabisa, na asiamke akiwa mzima. Maana yake aina ya kifo zinakuwa nyingi, lakini neno kifo kinabaki kuwa ni kimoja. Tupo hapa katika kupokea faraja zetu ambazo tunafarijiwa na ndugu zetu mashehe na kila mtu mwema. Tunahisi kabisa kwamba ni wema mkubwa ambao tunafanyiwa, mkubwa sana, kwa sababu wakati ambapo linatokea jambo hili ni zito, unahisi kwamba huwezi kulibeba, lakini unakuja kuona nafasi ya kulibeba baada ya tafriji kama hizi za kuwepo watu ambao wanakwambia tulia, fanya subra, usisikitike, kuwa na imani inshallah, ongeza imani inshallah, tumwombee Allah. Na kubwa zaidi ambalo linatia faraja hata kupoa maumivu ni pale unapoona midomo ya waja wema kama hawa mashehe wanaelekeza dua kwa kuomba Mwenyezi Mungu amtengenezee maisha mazuri mama kule alipokwenda. Basi ile midomo yao inavyosema, ndimi zao zinavyotikisika kwa ajili ya kumlilia Mwenyezi Mungu, tadhallul kwa ajili ya hiyo, basi unahisi basi huenda kule alipo mama yetu Mungu atamjalia kheri. Kwa ile tu yale machungu yanapoa, unajihisi kwamba yuko maeneo salama kwa dua hizi, basi nasi Mungu atupokelee. So naomba nisiseme zaidi, langu lilikuwa ni hili tu. Tupo katika mazingira haya ya msiba kama unavyoona. Sheikh Yusuf Diwani ndio miongoni mwa watu ambao wamewekeza katika alama ya kukumbukwa huyu mama. Amewekeza alama kubwa katika kukumbukwa mama yetu mzazi. Sisi wengine ndio tunafuatia hivyo, lakini unaona kabisa kwamba watu wengi, jana tulikuwa na jopo zima la maulama wa mkoa wa Dar es Salaam, BAKWATA kwa ujumla, wametumwa na mufti, ametoa salamu zake, Sheikh wa mkoa akatoa salamu zake. Kwa kweli utaona jinsi gani ambavyo mwanachuoni Sayyidina Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah watu wamekuwa wakimshika pamoja nasi. Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Naomba nihitimishe kwa kuwashukuru sana nyote ambao mmekuwa mkitufariji na ambao mtaguswa na tafriji hii, basi Allah awafariji kabla ya kutufariji sisi, na ajalie jazaa iliyokuwa kubwa ambayo isiyokuwa na ittihad, isiyokuwa na mwisho, isiyokuwa na mipaka inshallah.
Allahumma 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 amin.
Wal afwa minkum. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah, nadhani tumemsikiliza Sheikh Sabasi El Kubra, lakini muda huu sasa twende kwa Al-Allama Sheikh Yusufu wa Diwani. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie subra, hasa Sheikh Sabasi pia El Kubra, naye ni mfiwa, amefiwa na bi mkubwa, amefiwa na bi mkubwa, na najua mama alivyokuwa anatulea na mapenzi waliokuwa nayo kwa ajili ya mama yao. Inshallah Mwenyezi Mungu awajalie subira. Inshallah muda huu naomba hitimisho La jambo hili inshallah alihitimisha shekhe mwenyewe, na baada yake hakuna atakayezungumza, tutakuwa tumemaliza inshallah. Sasa hapa kama unamsikiliza basi sikiliza vizuri, msikilize shekhe naye anasema nini, na Mwenyezi Mungu pia ampe nguvu kuweza kusema siku ya leo kama ambavyo amemjalia Shekhe Sabas al-Kubra kupata nguvu kusema chochote inshallah. Shekhe Yusuf, karibu inshallah, wapenzi wako wanakusikiliza, washare na wewe huzuni ya siku hii ya leo, na Mwenyezi Mungu akujalie subira uweze kusema chochote inshallah. Karibu.
Tayib. Naam. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'il mursalin, amma ba'd. Jambo la kwanza ni washukuruni sana ndugu zangu kwa kutufariji katika hili, sababu huu ni mtihani mzito.
Naam. Naam.
Mmoja katika wasemi wakubwa anasema, laisa fil alami wisadatun an'am min hidnil ummi. Mmoja anasema hakuna katika ulimwengu huu mto ambao ulokuwa bora sana, ambao mto huo unaweza ukauegemea vizuri na kulala kwa amani, isipokuwa ni mto wa kukumbatiwa au kupakatwa na mama. Uwe mkubwa atakavyokuwa mkubwa, mama atabaki kuwa ni wisadatun an'am, kwa maana ni mto ulokuwa na neema nyingi katika hali za namna hiyo. Leo hatunaye, basi insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie subira, lakini kubwa zaidi Mwenyezi Mungu awape kheri ambao pia mmetufariji.
Allahumma amin.
Al-akhi Sheikh Abul Qasim hapa lizungumza aya kasema, innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum.
Mulaqik.
Sasa hii aya ukitazama, innal mauta alladhi tafirruna minhu, yani hii minhu maana yake ni nini? Yani tafirruna min asbabihi, yani mnazozikimbia zile sababu zake. Ukisikia mtu kafa kisukari unasema mimi sinywi soda, ndio unakimbia sababu. Fa innahu, hakika hizo sababu lazima mtakutana nazo. Ndio akasema mmoja pia katika wasemi, nafikiri al-Imamu Shafi'i anasema, man lam yamut bisaifi mata bighairihi taaddadat al-asbabu wal mautu wahid. Nasema yule ambaye hatukufa kwa upanga, kaukimbia upanga, mata bighairihi, basi huenda akafa kwa kitu kingine kabisa usiokuwa huo upanga. Kwa nini? Taaddadat al-asbabu, sababu zinakuwa nyingi sana. Ndio ile almauta alladhi tafiruna minhu, min tadullu ala wujudi alasbabi, manake inajulisha uwepo wa sababu tofauti tofauti ya kufikia katika kifo. Kwa jambo la msingi ni kumwomba Mwenyezi Mungu husnul khatima, kwa sababu sababu hatuwezi kuzikimbia, basi tuombe sana mwisho mwema.
Naam. Naam. Mwisho wewe.
Mwenyezi Mungu atujalie tupate mwisho mwema, tupate mazuri, na inshallah Mwenyezi Mungu amsamehe mama yetu, ajalie kaburi yake ni raudhan min riyadil janna, ajalie pia afufuliwe katika zumaratu salihin, katika zumara ya watu wema.
Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Allahumma amin. Amin ya Rabb. Allahumma amin.
Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, na wote waliotufariji basi pia Mwenyezi Mungu awafariji hapa duniani na akhera, na wote waliotufariji basi Mwenyezi Mungu ajalie iwe ni fathi, ufunguzi wa majambo yao mazuri mazuri hapa duniani na akhera pia biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Hatuna cha kumalizia isipokuwa tunasema thabataha Allahu bilqawli thabit, thabataha Allahu bilqawli thabit, thabataha Allahu bilqawli thabit.
Allahumma amin. Allahumma amin.
Wa aqul lakum assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahumma amin. Wa alaikum assalam.
Billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ila hadrati nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-Fatiha.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
Wa ahad Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu
قل هو الله أحد الله الصمد.
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
الله أكبر.
لا إله
إلا الله الله أكبر الله أكبر
ولله الحمد.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة مما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا. واعلم أنه لا إله إلا الله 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 لا إله لا إله إلا الله لا إله إلا الله مالك الحق المبين محمد رسول الله صادق وعد الأمين عليها نحيا وعليها نموت وعليها نبعث إن شاء الله تعالى آمين والعاقبة للمتقين آمين. الحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل عليه وسلم.
محمد
اللهم صل على يا رب صل سلم تسليما كثيرا كثيرا.
محمد عليه
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد يا واحد ويا بديع يا ودود يا مجيب يا محيي ويا حكم. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا يا الله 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 يا أحد يا الله ألزمنا بتوحيد يا الله يا بشير بشرنا يا الله بالكرامة ورضاك يا الله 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 يا
الله يا الله يا الله الله يا جميل جملنا يا الله، جمعنا بالتكميل يا الله، يا حي يا قيوم يا الله، قوينا في دينك يا الله، يا الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله، يا الله يا الله يا الله، يا تواب تب لنا يا الله، وارحمنا وانظرنا يا الله، يا ثناء ذو الحمد يا الله، ثبتنا في توحيد يا الله، يا الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله، يا الله يا الله يا الله، يا رزاق ارزقنا يا الله من حلال وتقوى يا الله، يا الله يا الله يا الله، يا الله يا الله يا الله، الله
يا الله. يا الله يا
الله يا الله، الله يا الله يا الله يا الله، يا الله يا الله يا الله، الله يا الله
يا الله يا الله.
مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا الله، مدد يا، مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله مدد يا، مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، الله مدد يا الله إني في المنام الله رأيت لي، الله إني في المنام الله رأيت لي، الله قمت بالنظام، قمت جيلاني، الله قمت بالنظام، بغلق يا جيلاني، الله مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله، مدد يا، مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، الله مدد الله، تؤتى تؤتى كل حين، الله من ماء العيون، زاد في الرشيد من كل الله مدد يا، مدد يا
جيلاني، جيلاني. جيلاني، مدد يا جيلاني،
الله مدد يا، مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، الله بقصد المرام، بسعد الكرام، بنجل الفخام، بخلق يا جيلاني، بنجل الفخام، بخلق يا جيلاني، الله مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله، مدد يا، مدد يا جيلاني، الله مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، مدد يا الله، أغثنا أغثنا يا غوث، مدد برحمتك يا أرحم الراحمين.
الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Inshallah tuna beti kidogo za Wasilati Shafi. Mwenyezi Mungu ajalie maneno tutakaomtaja Mwenyezi Mungu, majina yake, iwe ni baraka ziende kwa mama yetu inshallah. Afu Sheikh Abul Qasim atamalizia kwa kufunga kwa kumrehemu. Hatumalizi yote, ni beti chache tu inshallah. Semeni inshallah. Allahu ya Allahu ya Allahu ya malja alqasid ya ghawthahu.
يا ملجأ القاصد يا غوث
بسم الإله وبه بدينا ولو عبدنا غيره شقينا. يا حبذا ربا وهاب دينا وحبذا محمد هادينا. لولاه ما كنا ولا بقينا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا ملجأ القاصد يا اللهم لولا أنت ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا. فأنزل سكينة علينا وثبت الأقدام إن لاقينا. نحن الأولى جاءوك مسلمين إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا ملجأ القاصد والمشركون قد بغوا علينا إذا أرادوا فتنة أبين وقد تداعجمهم علينا تلك الأحاديث التي روينا. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا رحمن يا رحيم الله يا حي ويا قيوم الله يا قوي يا قديم الله يا علي يا عظيم. لا ينبغي للقوم أن يعلونا إنا دعوناك استجب أمينا. الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا لطيف يا عليم الله يا رؤوف يا حكيم الله يا تواب يا حليم الله يا وهاب يا كريم.
يا غوث.
أبد الأولى واجعل عندنا التونى إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا ملجأ القاصد يا غوث. الله يا أول أنت الواحد الله يا آخر أنت الراشد يا وتر يا متكبر يا واجد يا بر يا متفضل يا ماجد. بفضلك أقبلنا على ما فينا إنا دعوناك آمين.
استجب
الله يا الله يا ملجأ القاصد الله يا معز يا منقدم الله يا مذل يا منتقم البادئ الباقي فلا ينعدم المحسن الولي الحفيظ الأكرم ليس لنا سواك من يحمينا إنا دعوناك استجب آمين.
يا غوث. يا
الله يا ملجأ القاصد يا الله يا وارث أنت الأبد الله يا باعث أنت الأحد يا مالك الملك إلا هو الصمد لا كفر لا والد لا ولد كف العندا فعنا فقد أوذينا إنا هناك استجب آمين. الله يا الله يا ملجأ القاصد يا الله يا خالب يا قهار الله يا نافع أنت الضار الله يا بارئ يا غفار يا ربي يا ذا القوة الجبار قو لنا الدنيا وقو الدين إنا دعوناك استجب آمين. الله يا الله يا الله يا ملجأ القاسم يا الله يا خلاق يا منيب، الله يا رزاق يا حسيب، الله يا قريب يا رقيب، المستعان سامع المجيب، المستعان سامع المجيب، إن استجب آمين.
القاسم يا غوثا يا منيب الله جل جلاله يا رقيب جل جلاله سامع المجيب سامع المجيب إنا دعوناك استجب آمينا.
الله يا الله يا الله يا ملجأ القاسم.
يا الله يا ملجأ القاصد يا غوثا.
وصلى الله على سيدنا محمد وآله وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم. لهم الفاتحة.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
بسم الله الرحمن الرحيم. ثم إلى أرواح سنة آدم وسنة حواء، ثم إلى روح سنة محمد صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم سيدنا أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم، ثم إلى أرواح عميه رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم سيدنا حمزة والعباس رضي الله عنهما، ثم إلى أرواح سبطين رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهم سيدنا حسن والحسين رضي الله عنهما، ثم إلى أرواح أزواج رسول الله صلى الله عليه وسلم، خصوصا منهن سيدنا خديجة الكبرى وعائشة الرضياء رضي الله عنهما، ثم إلى أرواح باقي أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم إلى أرواح أنصار مع رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم إن هذا القرآن الذي قرأناه ونتوسل بها لأجل أمنا المرحوم،
Yusuf Abdallah,
اللهم اغفر لها وارحمها اسكنها في الجنة.
Mashamba Yusuf Abdallah,
اللهم اغفر لها وارحمها اسكنها في الجنة.
Mashamba Yusuf Abdallah.
اللهم اغفر لها وارحمها اسكنها في الجنة. اللهم اغفر لها وارحمها اسكنها في الجنة. اللهم آتيها كتابها بيمينها ولا تأتيها كتابها بشمالها برحمتك نستغيث ونذابك نستجير. اللهم بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذب هذه الميت. اللهم بحق رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تعذب هذه الميت برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ومشايخنا والمعلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة إنك سميع الدعاء يا رب العالمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضله.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام الحمد لله رب العالمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد
إن شاء الله.
Asante sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kheri. Al-Akh Sheikh Hussein, Allah akulipeni kheri, ajalie kheri ziwe nyingi insha Allah.
Barakallahu. Asante sana. Asante bwana. Nashukuru sana. Nashukuru sana.